Chanda.
Bado sikumbuki. Na wala sikumbuki kama nilikuwa naumwa. Kwanza naitwa nani?
Jina lako unaitwa Adela, ila watu wamezoea kuita Adela. Kwa sasa unahitaji kupumzika, baadaye nitakueleza kila kitu kilichotokea.
Napenda kweli mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Ah, ah, ah. Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda,
Itabidi tufunge ndoa haraka.
Kwa nini?
pete, ndio uvishwa pete, na wengine wanafuraha, wanafurahia.
Unajua mwanzoni nilioa lakini kama sijaoa. Na leo ndo najua sasa ukiwa na mke sahihi raha ya ndoa ikoje.
Kazi ya somo hiyo na mama.
Ni kweli. Tena mtoto umefunzwa ukafunzika. Maana nimependa misimamo yako pia. Wanawake wanaoishi na wanaume bila kuolewa wanakosea sana.
Kwa nini?
Nilichogundua, mwanaume asiyeoa hana haki ya kupikiwa, kufuliwa, kuoshewa vyombo na vitu vingine kama hivyo mpaka aoe.
Huo ndio ukweli. Sasa kama mwanamke unaenda kuishi na mwanamume alafu unafanya kila kitu, akuoe wa kazi gani zaidi ya kufanya chombo cha majaribio?
Sijakuelewa ulivyosema chombo cha majaribio.
Amekuwa tu anangoja kitu kimoja, utazaa au utazaa.
Ni kweli. Yaani umefundwa, umekuwa fundi wa maneno na kufikiria pia.
Usicheke Tariq. Unajua hiki kizazi chetu kinateketea kukosa maarifa. Ngoja nikupe mfano mmoja. Hivi sisi wanawake kama tungeamua kuwa hatutoi, hivi nahisi kuwa kuna mwanamume gani angeweza kuthubutu kukaa bila kuoa? Lakini hapana, tumekuwa kama togwa la mkoleni. Ukilikosa kwenye ngoma ya Amina, basi tutaipata kwenye ngoma ya Grace.
Leo umenipa somo kubwa sana Subira.
Siku zote msimamo ndio unamweka mtu salama. Kama kweli una nia ya dhati, utakamilisha kwanza ndoa, mambo mengine yafuate.
Chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kuisha
Vipi?
Nimekumbuka kuongea kitu na wewe.
na drama za mapenzi. Chanda chema
Subira, unakumbuka nilikwambia nilikuwa na mke tukaachana?
Ndio.
Unajua kwenye hili swala langu la kukuchumbia, dada yangu ndo alikuwa mshauri, na hata swala la kuleta barua na vitu vingine yeye ndo alikuwa akifanya. Kwa kuwa namuamini sana, sikuona mpingamizi katika hili. Na namshukuru Mungu amenitafutia mwanamke sahihi sana. Isipokuwa nimekuja kugundua kitu kutoka kwako.
Kitu gani?
wengine utapeli. Chanda chema chanda.
Unamfahamu Kini?
Kini yule aliyekuwa anatembea na aliyewahi kuwa mume wangu.
Nadhani ni yeye.
Usitaki kuniambia kuwa ndiye aliyekuwa mkeo.
Ukweli ndio uko hivyo. Na nilikuja kugundua haya baada ya dada kunipatia namba yako. Kama utakumbuka vizuri Subira, nilikupigia simu kipindi hili sakata ndo limekuwa ndo limeshika hatamu sasa.
Tariq. Sio kama huu ni mchezo wa kisasi.
Haiwezi kuwa bana. Ndio maana nimekuambia hivi mapema mno.
Ila kama ni mchezo nitajua tu.
Haiwezi kuwa hivyo.
Hayaishi mapicha picha.
Najiona dhahiri shahiri Mateso anaenda kuniacha.
Kwa nini?
Na hakika hawezi kukiacha kiumbe chake.
Hivi una kichaa wewe? Kwa nini unapenda kuamini kwenye upande usio sahihi? Mateso hata akiukubali ujauzito haimaanishi kuwa atarudiana naye. Anaweza kukubali ujauzito na bado akawa na wewe.
Moyo wangu hujiamini na mapenzi ya dhati na Mateso. Lazima niangalie kitu cha kufanya ili nisitoke mikononi mwake.
Ninachokushauri, ishi kwenye nafasi yako kama mke. Kama ana upendo wa kweli, hawezi kwenda tofauti na awali. Usitake kuleta mambo kama alofanya Kini kwa Tariq.
Wewe unataka kuniambia Kini ndo alikuwa mke wa Tariq?
Ndiyo, kila kitu kilichotokea juu yenu nakijua. Hata wewe kwenda kuanzisha mahusiano na mpenzi wa rafiki yako najua. Ndio maana nilikuwa sitaki ndugu yangu aendelee kuwa na mahusiano naye.
Na yeye anajua kama wewe unajua alikuwa na mahusiano na Mateso?
Sina uhakika. Ila kuna kitu hamjakijua kuhusu Kini. Hakuna mtu aliyekuwa na maisha magumu kama Kini. Tariq alikutana na Kini katika harakati za kuomba msaada. Mwanzoni alikuwa anamsaidia kama raia wengine wanavyosaidiwa. Lakini baadaye walikubaliana na kuanza kupanga mipango ya ndoa. Nilimpenda sana yule mdada, lakini siku moja tu, ndani ya dakika chache tu nilianza kumchukia. Nilikuwa natoka sokoni kipindi hicho anaishi hapa. Nikamsikia akiongea na mtu mwingine kupitia simu yake. Alikuwa akimwambia mtu mwingine kuwa hakupenda kuolewa na huyu mwanamume, ila alikubali kwa sababu ya shida. Na hata ilipokuja swala la kudai talaka, sikushangaa.
Matukio yote yanamaanisha nini?
Kini anampenda kweli Mateso, na Mateso anakupenda sana wewe. Ndio maana alimkataa Kini ili kuwa na wewe. Na wewe unampenda sana Mateso. Ndio maana unashindwa kujiamini na kuona ujauzito wa Kini unaweza kuvunja mahusiano yenu. Moyo uliosema basi hauwezi kurudia tena. Unachotakiwa kufanya ni kuwa imara. Mfanye Mateso akuone special kwake. Usifanye udhaifu wako kuwa fimbo ya kumtia unyonge. Lifanye lisilowezekana liwe linawezekana. Mungu hajatuleta hapa duniani kuja kuteseka. Tupo hapa kwa ajili ya kushinda mitihani. Wewe unajua nilichofanyiwa na baba yangu, lakini haikunifanya nikate tamaa. Nilifumba macho nikasema na Mungu, na Mungu akanipa majibu wakati sahihi.
Asante.
Kuna kitu nataka nikuoneshe na kukumbusha wewe ni nani. Kwa kawaida mwanadamu huanza maisha tumboni kwa mama yake, na baadaye huja ulimwengu uishi kama sisi. Na hakuna mwanadamu anaweza kuja tu akawa mkubwa kama ulivyo wewe. Mpaka unajiona hivyo, ipo sehemu ulipoanzia mpaka umefikia hapo. Matatizo ndio yalokufanya usiweze kukumbuka ulipotokea mpaka umefikia hapo.
Mimi siwezi kulea mtoto wala mimba wala mke.
Huyo ndo Adela Kiondo, mtu mwenye asili ya Kichaga.
Kengai Mahesa.
Ndio mimi.
Sasa nakukumbuka. Umesababisha mpaka nikamtupa mwanangu. Hapana kitu gani? Si ulinikataa wewe? Nilikuja mara ngapi kukubembeleza kuhusu ujauzito? Mara ngapi ulinijibu unavyojisikia?
Wakati mwingine wanaume nyinyi mnatufanya sisi wanawake tuonekane wakatili. Ulifikiria nini kunifanyia ukatili kama ule?
Kuna kitu nilihisi kwako.
Kuna kitu ulihisi ila hukuwa na uhakika nacho.
Ninakiri makosa mama. Ndio maana niko hapa kwa sababu ya kumwomba msamaha Subira.
Baada ya kuongea na Subira alikujibu nini?
Hakunijibu chochote zaidi ya kuondoka.
Nilikuwa nijibu sahihi sana kwako. Shida kubwa inakuja, nyinyi vijana wa sasa huwa mnakurupuka mnapotaka kuingia kwenye mahusiano au ndoa. Na hakuna ndoa iliyonyooka moja kwa moja kama lula Ali. Kila ndoa ina changamoto yake. Usitegemee alichonacho Kidawa atakuwa nacho salama. Na kumwambia mwenzako usipofika sio dhambi, maana unakuwa unamfunza. Ona sasa, Subira alikuwa mkeo, leo hii unakuja mbele yangu unaomba msamaha.
Mama, niliyafikiria yote hayo na ndio maana mwisho wa maelezo yangu nikaomba msamaha.
Ndio maana nilisema nilikuwa jibu zuri. Mwanzoni aliporudi na talaka, niliamini msingechukua muda kulitafakari kwa haraka ili kubatilisha maamuzi yenu. Ndio maana nilimwambia arudi kwako ajifunze alipokuwa amekosea. Lakini ilionekana umedhamiria kuivunja ile ndoa. Sasa nisikilize. Subira kwa sasa amechumbiwa. Muda sio mrefu anaenda kuwa mke wa mtu. Na ndio maana hakukujibu kitu chochote ulipoomba mrudiane.
Mama, mbona imekuwa mapema sana?
Ali, hakuna mzazi anayependa mtoto wake awe mzinifu. Ukimya wa miezi mitatu unatosha kudhihirisha kuwa ndoa imekufa kweli.
Lakini ilipaswa nimpigie simu ili nimthibitishie kwamba maamuzi yangu ilikuwa ni kweli au la.
Ulipokuwa unatoa talaka hukuwa na uhakika na unachokifanya. Sikiliza Ali, Mungu hakuweka kipengele cha talaka kiwe cha mchezo. Ukijisikia kutoa unatoa na ukijisikia kuirudisha unairudisha. Sasa kama uliitoa kwa kukurupuka, ili ni funzo kwako, ili utakapopata binti mwingine usifanye ujinga uliofanya kwa mwanangu Subira.
Oh, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika mara.
Halo.
Shikamoo shangazi.
Marahaba za huko.
Namshukuru Mungu, mimi sijambo. Na hapa nimeruhusiwa. Nilikuwa nataka nipate maelekezo ili niweze kuja.
Ha, we Kini, huku ni mbali, huwezi kufika peke yako. Labda nikufuate.
Usijali shangazi, wewe nielekeze tu, nitachukua pikipiki.
Huku ni mbali sana. Utafika kweli?
Ah, usijali. Nitalipa tu.
Haya basi kama unajiweza.
Furahia na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anapenda anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Ooh, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila Kinachoanza cha kwisha na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda